Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Safari hii nilipotoka bungeni, ndugu zangu, tulikuwa katika bunge ndogo, bunge la mwezi mmoja, bunge la kujadili taarifa mbalimbali za kamati, ndugu zangu. Taarifa za kamati zote, na mimi bahati nzuri niko kwenye kamati ya kudumu ya PIC. Mnajua maana yake ni nini? PIC maana yake ni uwekezaji wa mitaji ya umma. Kwa Kiingereza tunaita Public Investment Committee, kamati inayotekeleza uwekezaji wa mitaji ya umma yote ikiwemo mashirika ya umeme, mashirika ya kudumu yote yanayohudumia wananchi wa Tanzania, ambapo serikali ina senti yake moja imewekeza huko. Kwa hiyo ndugu zangu, niliwaeleza ndani ya bunge baada ya kupitia taarifa ya kamati ya maliasili na utalii, nikaona ya kwamba kuna pesa zaidi ya bilioni 2 zimetengwa na serikali. Pesa zimekopwa kutoka katika Benki ya Dunia, na hizi pesa kazi yake ni kuja kuboresha utalii Tanzania. Ukisoma taarifa ya TTB, Tanzanian Tourist Board, bodi ya utalii Tanzania, ambayo kazi yake ni kutangaza vivutio vya utalii Tanzania. Zile pesa walizokopa wamezipeleka, wanataka kuzipeleka kupitia bajeti hii kupeleka mikoa ya kule, mikoa ya Morogoro na mikoa ya Iringa, alafu wanasema hii kazi yake ni kuboresha utalii kusini. Nikauliza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mnaposema kusini mnamaanisha nini? Wakaniambia ni Morogoro na kule Iringa kuna mbuga kule za Selous na nini. Nikasema hapana, ndugu zangu, unaposema kusini ni Mtwara na Lindi. Na Mtwara tuna majengo ya kale, tuna majengo ya kutosha sana yako Mikindani. Tuna ufukwe ambao hakuna duniani, ufukwe wa bichi haupo duniani, huko Mtwara pekee, kule Mnazi Bay pale Msimbati. Lakini tuna majengo ya kale ya Vasco da Gama ambapo alipita hapa mwaka 1884 huko. Kabla ya 1884 alikuja kufanya kazi ya kupeleleza, alijenga hema lake, lakini mpaka leo kuna majengo ya kumbukumbu pale. Mikindani kuna majengo ambapo mkoloni wa kwanza kabla hata ya Mwingereza, kabla hata ya Mjerumani, hata wakati wa Waarabu walijenga majengo makubwa kabisa ambayo yalikuwa ni combination ndani yake. Kulikuwa na serikali zote ziko katika jengo moja mpaka jela, lakini yale majengo yameachwa hivi hivi. Lakini tukasema kwamba Mikindani kuna Old Boma, ngome kuu ya Mjerumani ambayo alikuwa anaitumia Mjerumani kwa ajili ya kujilinda kanda mzima hii ya Afrika Mashariki. Tunatanua, tunaibadilisha Mtwara inakuwa kama Arusha. Ndugu zangu, naomba mjipongeze wana Mtwara. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Nimepambana ndani ya bunge, hizo pesa zipo, zimeletwa na mpembuzi yakinifu tayari kishapatikana. Tutajenga shopping mall Mtwara Business Center, sehemu maalum kubwa sana ya uwekezaji Mtwara, itajengwa pale karibu na bomba la Bure pale eneo tumechagua eneo lile, eneo kubwa sana, wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje na wafanyabiashara wa kimataifa mtakuwa mnaenda kuenjoy pale, na maeneo ya kupumzikia ya tunaita Hyde Park. Haki sawa kwa nani wa Mtwara? Haki sawa kwa nani? Na baada ya kwamba tayari tumemaliza ukanda wa juu kuleta miundombinu ikiwemo barabara na mitaro ambayo hakuna Tanzania mzima, mitaro iliyojengwa Mtwara mjini tunayosimamia sisi Chama cha Wananchi CUF, ni mitaro mikubwa, hata wewe unazama, ili maji yote yaweze kuondoka, tuondoe mafuriko. Na mwaka huu mmeona hali halisi ndugu zangu Mtwara, mafuriko sio kama miaka 54 iliyopita Mtwara mjini. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Haki ya kupata maendeleo ni haki yako, ndio maana tunasema haki sawa ndugu zangu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.